Salama pendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama. Karibu jikoni tuandae pilipili au chachandu. Injika sufuria yako jikoni, itakapopata moto weka mafuta, acha yapate moto kisha weka vitunguu maji vya kutosha. Utavikaanga vizuri, vitakapolainika utaweka pilipili, nimetumia ndefu, nyekundu pamoja na za kijani, kisha utaongeza kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Navyo pia vichanganye vizuri au vikaange, lakini hakikisha haviungui, vilainike tu. Baada ya hapo utakwenda kuweka tomato paste kiasi, na utakapokaanga ikiwa inakauka unaweza kuongeza maji kidogo. Endelea kukaanga mpaka iende kama kuiva hivi, kisha utaweka curry powder kiasi kidogo tu, usiweke nyingi. Kisha utakwenda kuongeza chumvi kiasi au vile upendavyo, changanya vizuri na baada ya hapo funika, acha mchanganyiko wako uive hadi mafuta yatakapojitenga na ile nyanya. Utakapofunua utaweka sukari kiasi. Kwa kiasi hicho mimi nimeweka sukari vijiko viwili tablespoon hizi. Kisha utachanganya vizuri na utakwenda kuongeza ndimu au limao kwa kiasi tu, usiweke nyingi, kama vijiko viwili hadi vitatu. Baada ya hapo utaacha kama dakika 2, kisha pilipili yako itakuwa iko tayari. Kwa msimu huu wa Pasaka, usile pilau kinyonge au chakula chako cha Pasaka. Hebu jaribu kuandaa hii pilipili. Nina imani hautojutia. Hadi wakati mwingine, ninawapenda. Shukran.